Nazungumza, lakini hizi hapa ndio medali ambazo watakwenda kuvaa Young Africans, washindi wa pili wa kombe la shirikisho barani Afrika. Medali zao ziko tayari na zimewekwa vizuri kabisa zikiwa zimepambwa kwa maana ama kwa mipango ama kwa rangi zile. Mwali huyo hapo Usma wataondoka naye huyo mwali. Ama hili ndio taji la kombe la shirikisho barani Afrika likiwa limebebwa na mlimbwende mrembo kweli kweli. Na hapa Algeria kuna mchanganyiko wa watu Waarabu pamoja na wazungu, kwa hiyo unaweza ukaona kinachopatikana hapo ni kitu bora kabisa.
Na bila shaka Patrick Motsepe, rais wa CAF, shirikisho la mpira Afrika, atakwenda kuhusika katika kugawa medali kwa wachezaji, akiwa anasogea katika jukwaa lile, ikiwa ni mechi ambayo imeamua bingwa kwa njia ya kanuni, ambapo bao la ugenini limewanufaisha Usma. Patrick Motsepe, mmiliki wa Mamelodi Sundowns, lakini kwa sasa majukumu hayo amemwachia mtoto wake Tropia Motsepe, na yeye sasa hivi ni rais, hivyo anakwenda katika jukwaa kuhusika kutoa zile medali kwa kazi kubwa ambazo zimefanywa na wachezaji wa timu zote mbili, Young Africans ikiwa ni mara ya kwanza kucheza fainali za michuano hii ya CAF Confederation Cup, sambamba na Usma ikiwa ni mara ya kwanza kucheza michuano hii ya CAF Confederation, na wamepanga mstari ile kuonesha Guard of Honor kuwapongeza Young Africans kwa kile ambacho wamekifanya. Hakika wanastahili pongezi. Tanzania imeheshimishwa na
Yuko pia waziri wa michezo Pindi Chana, naye pia ni sehemu ya officials ambao wamekwenda kugawa medali hii leo, lakini pia rais wa Young Africans yuko hapo, lakini pia rais wa shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF Wallace Karia naye pia yuko akiwa sehemu ya officials ambao wamekuja kutoa medali za mchezo wa leo. Wako hapo